Na kukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya Jumapili, ambapo moja kwa moja ni ule mtanange mkubwa ambapo kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amewashushia lawama baadhi ya wachezaji wake kwa kushindwa kufuata maelekezo yake na kusababisha timu yao kukosa mipango ya ushindi katika mchezo wa watani wa jadi uliofanyika jioni ya leo katika uwanja wa Taifa. Akiongea mara baada ya mchezo huo uliomalizika kwa sare ya bila kufungana suluhu na Simba, Zahera amesema tatizo hilo halijaanza katika mchezo wa leo, kwani katika michezo yote iliyotangulia timu yake imekuwa ikicheza na wachezaji wasiozidi 8 wanaofuata maelekezo, huku wengine wakipotea uwanjani kutokana na kushindwa kuendana na mabadiliko ya mbinu ambao wamekuwa wakiyafanya. Kocha Zahera pia amesema timu yake iliingia katika mchezo huo kipaumbele kikiwa ni kutopoteza mchezo wa leo. Kwa upande wa kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems anakiri kuwa bahati haikuwa upande wao kutokana na kutengeneza nafasi nyingi ambazo zimeshindwa kuwapa alama tatu katika mchezo wa leo. Na hizi ni baadhi tu ya kosa kosa za hapa na pale pamoja na ufundi wa wachezaji wa Simba na Yanga kwenye mtanange huo wa jadi.
No goal. Fred Kichuya. Top save. Beno David analalama walinzi wake mna Okwi ataka kupiga diving header.
Emmanuel Okwi
Shiza Ramadhani Kichuya mimi na mtungi mwingine nano poteza nafasi la na left. EO7 Amos Emmanuel Okwi ni kwa Pombe Shomari
Said Salum
Kaseke, nafasi nzuri hiyo. Shishimbi, oh my God, haamini yeye mwenyewe.
bila Yanga bila Kichuya.
MK14, hivi vichwa vya chini chini, diving header. Walinzi hawa wa Yanga wanatakiwa kuwa makini kweli kweli.
Majaro safi na walikuwa wamemwacha peke yake, nafasi ambayo hajaipata kwa muda mrefu.
Chuya, nafasi hiyo Emmanuel Okwi, Okwi anaipenyeza Chota Chama, Ibrahim Ndemla, Emmanuel Okwi, Ndemla cheza vizuri kabisa. Irambo na Masudi Juma haelewi nini kinatokea.
Dakika
Mbili za moto, Mohamed Hussein weka mpira ndani kule, bado MK14 bado Kapombe kona, Beno yupo chini, wamepoteza nafasi tena Simba.
Harufu ya hatari na hatari ilikuwa inaenda. Beno alitoka akufanikiwa kuugusa, Adam Salamba akaucheza, wakautoa wakati anataka kupiga tiktak.
Keseke ambazo zimetokea katika mchezo wa leo wa jadi, basi tutaendelea kukupa nini ambacho kinaendelea katika vipindi vyetu vya michezo, hususan mchezo huu mkubwa. Nia ya Watanzania kumuona Mtanzania mwenzao Leodgar Tenga akikamata madaraka makubwa ndani ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA imegonga mwamba baada ya hii leo rais huyo wa zamani wa TFF kushindwa kufua dafu mbele ya Walter Nyamilandu aliyechaguliwa kwa kukamata nafasi ya kiti cha uwakilishi wa CAF ndani ya shirikisho hilo. Tenga ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa baraza la michezo la taifa BMT hapa nchini amejikuta akiishia kwenye raundi ya kwanza zoezi la upigaji kura ambalo lilidumu kwa raundi tatu kabla ya Nyamilandu, rais wa shirikisho la Malawi, kuvuna kura 35 kati ya 18 za Dan Jordan wa Afrika Kusini. Nick Mwendwa wa Kenya na Elvas Cheti wa Shelisheli wao walijiondoa kabla ya kuanza kwa zoezi hilo la upigaji kura kwa siku hii ya leo, ikiwa ni mfululizo katika michuano hiyo, hasa kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi. Wakati huo CAF kupitia rais wake Ahmad imetangaza kuwa itamuunga mkono Gianni Infantino katika harakati zake za kutaka kutetea kiti cha uraisi wa FIFA katika shirikisho hilo. CAF imesema haitoishia tu kumuunga mkono bali itasafiri pamoja naye na Infantino kwa ajili ya kumnadi na kuzifafanua utekelezaji wa sera zake kwenye kampeni hizo. Mwezi Juni mwaka huu, Infantino aliweka wazi nia yake na mpaka sasa hakuna mtu mwingine aliyejitokeza kuitaka nafasi ya urais katika shirikisho hilo la soka ulimwenguni FIFA.
Hii ni mara ya pili kwa Tenga anapingwa chini kwenye uchaguzi, wakati ambapo alionekana ana nafasi kubwa ya kuibuka kidedea. Mwenzetu Fatuma Abdalla Chikawe amefanya mahojiano mafupi tu na mchambuzi Ali Mayai Tembele kuhusiana na swala hilo.
Kigezo cha kwanza ilikuwa ni masuala ya ethics na personality ya kwake Tenga. Ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika na mchango wake katika mpira na mchango wake katika zile kamati ambazo amekuwa akiziongoza kwa CAF. Ingawa CAF ile alikuwa CAF ya Ahmadi Ahmadi, lakini hapana shaka alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaheshimiwa na alikuwa anaaminiwa na wajumbe. Sasa matokeo haya kwa kweli yameshangaza, yameshtusha kwa sababu inavyoonekana mtazamo wa wajumbe wengi ulikuwa ni kuwaondoa wale wote ambao walikuwepo kipindi cha mtangulizi wa Ahmadi Ahmadi ambao Issa Hayatou. Kwa hiyo ndio inavyoonekana ni hivyo kwamba walikuwa wameingia kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Tenga kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa na deserve, na hata wajumbe wengi kuna wakati walikuwa wanazungumza wajumbe, ilikuwa kwenye mkutano wa CECAFA nakumbuka Nairobi katika msimu mwaka jana, walikuwa wanazungumzia nafasi hizi, na Tenga alikuwa ni mtu alikuwa anatajwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anakidhi vigezo, na tulikuwa na confidence walio wengi wajumbe kutoka katika maeneo haya Tanzania, Kenya, Uganda na Burundi, tulikuwa na confidence kwamba katika nafasi hiyo hapana shaka Tenga ni mtu ambaye atafiti kwa ajili ya kwenda kwenye FIFA Council.
Hii ni mara ya pili anakosa nafasi nyeti kama hii. Labda ndoto za Tanzania kumwona siku moja Mtanzania mwingine anafika kwenye ngazi ya juu ya FIFA, huenda sasa ndio inaishia hapa, maana haonekani mbadala wa Tenga.
Inawezekana kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka hata walikwenda Kigali Rwanda kwenda kujaribu kuwashawishi wakina Lydia wakati ule Kigali no ilikuwa Burundi pamoja na Rwanda, walikwenda kuwashawishi kuhusiana na nafasi alikuwa amegombea Tenga wakati ule, na wakaungwa mkono, lakini bahati mbaya kufika kule kwenye uchaguzi pakawa pamegawanyika. Kwanza sio tu kwamba ni kiongozi wa mpira, bali ana passion ya mpira. Katika watu ambao mimi najua, na sio tu mimi, sisi tunajua kwamba wanaangalia mechi nyingi kwenye televisheni ni pamoja na Tenga. Tenga anaweza kukuhadisia mechi ya ligi ya Paraguay au anaweza kukuhadisia mechi ya ligi ya Sri Lanka, ligi ambazo watu wengi hawaangalii, lakini Tenga yeye huwa anaziangalia. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mpira na anapossess character ya kuwa kiongozi bora, lakini bahati mbaya sana hiyo nafasi ambayo amekuwa amegombea sasa hivi mara ya pili hajawahi kupata.
Rasmi Afrika imetangaza kwamba itamuunga mkono Infantino katika uchaguzi mwakani, na wamesema hawaishii tu kumuunga mkono, bali watakuwa wakizunguka naye kokote kule anakoenda katika kujinadi sera zake. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha wanakubaliana na kile ambacho Infantino anakifuata, kwa sababu Infantino vitu ambavyo alibadilisha kwa Afrika ameleta miongoni mwa vitu ambavyo kwa mfano ana sponsor ile CAF Under 17 inakuwa sponsored na FIFA 100%. Michuano hii hapa ya kanda ambayo sisi hapa tunacheza hii tulioshiriki, kwamba ukanda wa CECAFA, ukanda wa COSAFA, ukanda wa nchi za Central Africa, ukanda wa nchi za Afrika Magharibi, ukanda wa nchi za Afrika Kaskazini. Ile ni falsafa ambayo imetokea UEFA, ni UEFA Assist Program ambayo iko funded na FIFA, na founder wa hiyo program ni mwenyewe Infantino. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni miongoni tu mwa vitu ambavyo yeye alivianzisha na vimekuwa na impact katika football ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri CAF alichokifanya ni kuunga mkono jitihada ambazo Infantino anazifanya kwa Afrika, lakini kingine ni hicho cha kuongeza idadi ya timu za kushiriki kwenye World Cup. Afrika ilikuwa tuna slots 5, lakini Infantino from the day one, wakati wa kampeni za mara ya kwanza anagombea katika nafasi hiyo, alisema kwamba akiingia, moja kati ya vitu ambavyo anataka kuongeza idadi ya nchi za kushiriki finali za World Cup, kwa sababu kadiri nchi zitakapokuwa zinashiriki ndio zitakuwa zinapata fursa ya kujifunza. Kwa hiyo Afrika ni miongoni mwa victims wa hizo nafasi chache za kushiriki katika World Cup.
Na basi hiyo ni Ali Mayai pamoja na Fatuma Chikawe kuhusiana na suala la uchaguzi wa FIFA. Timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya na timu ya Mwadui FC zimetambiana kuwa kila mmoja kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu baina yao utakaochezwa hapo Jumatatu hii katika dimba la CCM Mkwakwani katika jiji la Tanga. Mwanamichezo wetu Mariam Shedafa anafafanua zaidi.
Ni kikosi cha Mwalimu Juma Mgunda Coastal Union kikifanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mwadui utakaochezwa Jumatatu hii. Kwenye mazoezi haya kuna wachezaji ambao hawakuonekana kwenye mechi iliyopita, akiwemo mchezaji Chuji na kipenzi cha watu Alikiba. Na hapa tutazungumza na mwalimu maandalizi yake kuelekea mchezo huo.
Tumezungumza na vijana, tumejaribu kufanya nao mazoezi mepesi. Na hakika kabisa yale mapungufu makubwa ambayo yalijitokeza mchezo ujao, nafikiri Mungu akijalia tutapunguza kwa kiasi kubwa sana, na yale mazuri ambayo yalijitokeza tutafanya yawe mazuri zaidi ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Alikishakuja sasa kwenye training pase, akishakuwa tayari atacheza tu, kwa sababu tunamtaka sisi sio acheze tu, Atusaidie.
Tumejipanga vizuri kwamba tumejipanga tuende tukatumie nafasi kwa sababu tunapata nafasi nyingi sana ila tunashindwa kuzitumia. Tumejipanga vizuri mazoezini, tumefanyia kazi. Naamini kesho inshallah Mungu atatujalia tutafunga.
Hayo ndo maneno ya wagosi wa kaya Coastal Union kuelekea mchezo huo. Na kwa sasa tupo katika dimba la CCM Mkwakwani, na nyuma yangu kama unavyoona hapo ni Mwadui wakifanya mazoezi na kocha pamoja na wachezaji wanazungumziaje kuelekea mtanange huo?
Coastal Union sio timu mbaya, ni timu ya vijana wadogo, ni timu imepata matokeo mengi vizuri kwao. Nikizani mechi yao inakuwa nzuri sana zaidi, ndio maana tumepatia heshima zao kama timu nzuri kwenye ligi. Timu imekuja vizuri na nikizani iko nyumbani itakuwa tutakutana na kazi ngumu sana kidogo, ila na sisi tumejiandaa kukabiliana na hali ya hapa Tanga, japokuwa kuna wachezaji tumeacha nyumbani, lakini wenye wamebaki nyumbani tuna wa kucheza nafasi zao.
Nadhani cha msingi ni kufuata yale ambayo tumeelekezwa na mwalimu na kupunguza makosa ambayo yamesababisha tukapoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo nina imani kesho tutaingia tukiwa na hali mpya kwa ajili ya kushinda mchezo.
Kama unavyoona hapo uwanja uko vizuri tayari kabisa kwa ajili ya mtanange wa kesho ambao utachezwa hapa majira ya saa 10 za jioni. Kutoka hapa katika dimba la CCM Mkwakwani, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Michezo mingine ya TPL hapo kesho, Stand United itakuwa Kambarage kucheza dhidi ya Mbeya City. Lipuli itakuwa ugenini kwa Singida United, na Coastal Union kama ambavyo umeona inacheza na Mwadui FC. Ruvu Shooting itacheza na Mbao FC katika uwanja wa Mabatini, wakati Manungu wakisalia Manungu Complex kuialika Biashara United ya Mara katika mfululizo wa michezo hiyo ya ligi. Inatupeleka mapumziko, tutarejea. Karibu kwa mara nyingine tena. Nahodha wa timu ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta hapo jana ametupia tena hat-trick na kuisaidia timu yake kupata ushindi dhidi ya Zulte katika ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Samatta amefunga magoli hayo matatu kati ya manne yaliyowapa alama tatu KRC Genk wakiwa nyumbani, na inaendelea kusalia kwenye nafasi ya pili nyuma ya vinara Club Brugge. Katika hiyo hat-trick yake hiyo ya pili ndani ya Genk baada ya ile ya kwanza aliyoifunga wakati wa mashindano ya ligi ya Ulaya ambayo ilichezwa. Baada ya hapo mafanikio hayo ameweka mwenyewe katika picha kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akionekana kujivunia sana timu yake ya KRC Genk katika ushindi huo wa magoli 4 hiyo jana, yeye akitupia magoli 3. Baada ya mafanikio hayo, tuangalie sehemu ya picha hizo. Huyo basi ni Mbwana Samatta. Ligi ya mpira wa pete maarufu zaidi kwa jina la netball imeanza rasmi katika visiwa vya Zanzibar mjini Unguja. Ligi hiyo inashirikisha timu 10 kati ya hizo 6 na ni za wanawake ambazo ni JKU, Mafunzo KVZ, Zimamoto Afya na Chipukizi, na timu 4 ni za wanaume ambazo ni JKU, KVZ, Sogea na Mkanyageni ambazo zipo huko visiwani Zanzibar. Naima Haji na taarifa zaidi.
Ligi hii imeanza kwa kuzikutanisha timu ya JKU na KVZ, ambapo kabla ya kuanza kwa mchezo huo wa uzinduzi, waamuzi na wachezaji wamekula kiapo cha utii wa kuzitumikia sheria 15 za mchezo huo.
Na hapa kwa niaba ya waamuzi wenzangu nitachezesha mchezo huu kwa kanuni na sheria zote zilizowekwa za mchezo huu. Ee Mungu tusaidie.
Hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tutacheza mchezo wetu wa netball kwa kuzingatia sheria na kanuni zote. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Katibu mkuu wa chama cha mpira wa pete Zanzibar anaelezea changamoto zinazowakabili katika kuendesha ligi hiyo.
Tuna ukosefu wa kiwanja, tuna ukosefu wa rasilimali watu, means wachezaji. Nimesema kwamba moja ya ajenda yetu sisi kubwa na pamoja na kauli mbiu yetu ya netball for all, kwamba kuhakikisha kwamba tunapata timu za kiraia. Kwa hiyo moja changamoto kwamba timu zetu bado ni chache.
Makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Tabia Maulidi Mwita ameahidi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuinua kiwango cha mpira wa pete visiwani Zanzibar.
Tumpeni nguvu kwa kuendeleza michezo yetu.
Tunaamini huko chini tutapoanza kuwanyanyua wale wa chini, ngazi za majimbo, wilaya na matawi, watakuhitaji nyinyi dada zetu, watakuhitaji nyinyi kaka zetu, kwa sababu tayari nyinyi ni veterans, mna uwezo mkubwa, mna exposure, mmefika mbali.
Mchezo huo wa ufunguzi umemalizika kwa kuipatia ushindi wa magoli 46 timu ya JKU, huku timu ya KVZ ikiambulia magoli 36. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa ya mpira wa kikapu kanda ya 5 Afrika yameanza rasmi jijini Dar es Salaam, yakifanyika katika uwanja wa ndani wa Taifa, yakishirikisha vilabu mbalimbali kutoka nchi wanachama wa kanda ya 5 ya Afrika. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli anakuja na taarifa zaidi.
Mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, ni mashindano ya mpira wa kikapu ya kanda ya tano Afrika yanaendelea hapa, yakianza leo katika uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam, yakishirikisha nchi mbalimbali ambazo zimeleta vilabu vyao katika mashindano haya.
Timu zetu zimejiandaa vizuri, lakini sisi kama shirikisho pia tumefanya wajibu wetu. Tunachoomba tu Watanzania wajitokeze kwa wingi, wazishangilie timu zao. Lakini kama shirikisho, mimi kama rais bado ninasisitiza wadau wajitokeze kusapoti mchezo wa kikapu, watoe ufadhili. Tunahitaji ufadhili kufadhili vilabu hivi. Vilabu vimeshiriki hapa kwa fedha zao wenyewe. Sisi kama shirikisho kuandaa mashindano haya ni gharama kubwa mno, ni zaidi ya milioni mia ya mamilioni ya fedha kuweza kumanage michezo hii yote, inahitaji fedha. Mimi nitumie nafasi kuwaomba wadau kupitia Azam Media, na nyie Azam pia ni wapenzi wazuri wa michezo, naamini hata matajiri wenu wanatusikiliza sasa, lakini na viongozi wengine mbalimbali wa nchi wanatusikiliza, waje kwenye kuwekeza katika mchezo wa kikapu, kwa sababu mchezo wa kikapu kwanza ni mchezo shirikishi. Kama unavyoona hapa tunacheza ligi zetu zote na mashindano yetu yote yanashirikisha wanawake na wanaume, ambao hamna mchezo mwingine unafanya sambamba. Michezo mingine utakuta mashindano ya wanaume tu au ya wanawake tu, au ya wanawake haipewi kipaumbele, lakini kwenye kikapu ni sawa sawa.
Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu wakielezea mambo mengi na hata kuhusiana na Tanzania kuwa na matumaini ya kufanya vyema katika mashindano haya na kubakiza vikombe kwa upande wa wanaume na wanawake. Na mimi sina la ziada, langu jina Crispin Malangu Hauli, Azam Sports, Dar es Salaam.
Mkoa wa Shinyanga umeibuka kidedea katika shindano la mbio ya baiskeli za kilomita 40, mashindano yaliyofanyika katika viwanja vya CCM wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Rehema Evans na taarifa zaidi kutoka Simiyu.
Ni mashindano yaliyofanyika mkoani Simiyu yakihusisha washiriki kutoka mikoa mitatu Mwanza, Shinyanga na wenyeji Simiyu, ambapo mkoa wa Shinyanga umetamba kwa kushika nafasi mbili za mwanzo na Simiyu kupata nafasi ya tatu huku Mwanza ikiambulia patupu.
Shinyanga tunazidi kuongoza kwa mashindano ya baiskeli na tuko vizuri Shinyanga. Kwa wastani tuko vizuri sana Shinyanga nini.
Mwenyekiti wa mbio za baiskeli mkoa wa Simiyu Joseph Dofu anabainisha kifuta jasho walichopewa washindi hao.
Tumepata washindi. Mshindi wa kwanza amejinyakulia zawadi ya shilingi 300,000 na mshindi wa pili amepata zawadi ya shilingi 200,000 na mshindi wa tatu amepata zawadi ya shilingi 150,000.
Rehema Evans, Azam Sports, Simiyu.
Twende Babati ambapo mbio za Lake Babati Half Marathon zimefikia tamati katika wilaya ya Babati mkoani Manyara, ambapo mbio hizo zilishindaniwa ni za kilomita 21 na mita 1500 pamoja na mambo mengine. Michezo mbalimbali ilifanyika ikiwemo mbio za baiskeli na mpira wa miguu. Sport Lady Helen Kawishe na taarifa zaidi kutoka Babati.
Baada ya mbio hizo kumalizika, Azam Sports ikazungumza na wanariadha kuanzia mshindi wa kwanza hadi watatu waliokimbia kilomita 21.
Kavumilia, ilipobaki kilomita 1 ndipo nikamtoroka, ikabidi nikimbie kabisa. Nikakimbia kwa nguvu zangu zote, ndio maana nikafanikiwa kuwa mshindi.
Nipo kwenye injury ya muda mfupi kidogo. Nipo na injury lakini nilijaribu tu kidogo kwenda kwa mwendo fulani ambao kiasi ya kwamba niweze kumaliza tu. Sikuwa kwenye competition ile ya kwamba kulazimisha ili niweze nilijaribu kwenda kwa mwendo ule wa size ili niweze kumaliza mashindano vizuri.
Mgeni rasmi katika mashindano ya Lake Babati Wildlife, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustine Senga, anasema lengo la mashindano hayo ni kuikumbusha jamii namna bora ya kulinda na kuhifadhi ziwa Babati.
Lakini burudani hii imebeba ujumbe kama mnavyofahamu, mashindano haya yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kueneza elimu ya ulinzi wa mazingira na utunzaji wa wanyama waliopo katika ziwa letu la Babati. Kwa hiyo tuwashukuru waandaaji.
Katika mpira wa miguu, timu ya Mrara FC iliibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya City Boys. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Fika nukta ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani kwa siku ya leo ni kutaarifu tu ifikapo saa 4 kamili mpambano kati ya Simba na Yanga, matokeo yakiwa ni suluhu, utarejewa ama utarudiwa ifikapo saa 4 katika channel hii. Kwa sasa nikutakie usiku mwema.